Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zisizo rasmi. Kumekuwa na mchuano mkubwa kweli kweli hapa nchini Tanzania, ukiwauliza baadhi ya watu ya kwamba kati ya Mohamed Dewji Mo, Said Salem Bakhresa pamoja na GSM nani ni tajiri? Kumekuwa na mkanganyiko kwa watu wengi, lakini ndani ya video hii tunakwenda kuchimba kwa kina utajiri wa Mohamed Dewji mpaka utajiri wa Bakhresa na wengineo. Hii ni orodha ya matajiri 10 hapa nchini Tanzania. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Utafahamu kwa uzuri kabisa hawa matajiri 10 kutoka hapa nchini Tanzania. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Tunaanza na tajiri namba 10. Tajiri namba 10 anaitwa Hans Macha. Huyu ni mwekezaji wa kampuni ya DSE. Huyu Hans Macha ana utajiri wa pesa za Kitanzania shilingi bilioni 37. Huyu ndio tajiri namba 10 kutoka hapa nchini Tanzania, ana utajiri wa bilioni 37. Tunaenda kumwangaza tajiri namba 9 kutoka hapa nchini Tanzania. Anafahamika kwa jina la Patrick Sheg. Huyu ni mwekezaji mwenye ushawishi mkubwa sana katika kampuni ya DSE. Huyu ni moja ya kiongozi mkubwa na mwekezaji mwenye utajiri wa pesa za Kitanzania bilioni 50. Huku namba 8 ikishikwa na Ketan Patel. Huyu ni mmiliki wa hisa katika kampuni ya Shanta Gold ambayo inapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Jamaa huyu ana utajiri wa TZ shilingi bilioni 62. Huyu ndio tajiri namba 8 kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini tajiri namba 7 kutoka hapa nchini Tanzania, huyu anaitwa Michael Shirima, mwanzilishi na mshiriki mkuu wa Precision Air Services. Huyu ni moja ya bilionea mkubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye ana utajiri wa bilioni 112 fedha za Kitanzania. Na kwa kuwa utajiri mtu akifariki anarithishwa ndugu zake, lakini utajiri wake unabaki pale pale. Shirima ndio bilionea. Namba 6 imeshikwa na Saif Ali Saif, mmiliki wa kampuni ya Kagera Sugar Limited. Huyu ndio mtu ambaye anasambaza sukari nchini Tanzania. Kagera Sugar, huyu ndio bilionea wao. Anaitwa Saif Ali Saif na ni mmiliki wa timu ya Kagera Sugar ambayo hivi sasa imeshuka daraja. Jamaa huyu utajiri wake ni bilioni 225 fedha za Kitanzania. Mtazamaji wa Bongo Super Media, tumebakisha namba 5, 4, 3, 2 pamoja na 1. Sasa tunakwenda kuzidadavua kwa uzuri kabisa. Na ukumbusha tu bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Sasa tunasonga mbele. Namba 5. Namba 5 imeshikwa na mtu anayeitwa Eda Nahidi. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Amsons Group, ambapo mtu huyu ana utajiri wa bilioni 300 fedha za Kitanzania. Ni tajiri kweli kweli jamaa huyu. Namba 4 imeshikwa na Ali Eda Awadhi. Huyu ni mwanzilishi na mkurugenzi na mtendaji wa Lake Group, ambapo tajiri wake unakadiriwa kufika bilioni 450 fedha za Kitanzania. Jamaa ana hela kweli kweli huyu. Namba 3 itakushangaza na pengine utaendelea kubisha kama umeamua kuwa mbishi, lakini ndiyo uhalisia uko hivyo. Namba 3 ameshika Mzee Saidi Salim Bakhresa. Huyu ni mmiliki wa kampuni ya Saidi Salim Bakhresa, ambapo ana utajiri wa TZ shilingi trilioni 1. Huyu ameshika nambari 3. Huyo ndio Said Salim Bakhresa. Hapa kuna ubishi mkubwa kweli kweli, lakini hakuna namna, inabidi watu wakubali ukweli huu. Bakhresa kwa watu wenye fedha nchini Tanzania, yeye kashika namba 3 mwenye utajiri wa trilioni 1 fedha za Kitanzania. Namba 2 imeshikwa na huyu anaitwa Rostam Azizi, mmiliki wa hisa za mitandao ya mawasiliano. Jamaa huyu ana utajiri wa trilioni 1.75 kwa pesa za Kitanzania. Huyu jamaa ana fedha kweli kweli.
ndio kashika namba 2. Kwa maana yake anakaribia kumzunguka Bakhresa mara mbili yake. Na namba 1 watu wengi wanamfahamu ni Mohamed Dewji, ni mtendaji mkuu wa Mohammed Enterprises ambayo kampuni ipo hapa nchini Tanzania. Mohamed Dewji ana utajiri wa trilioni 5.5 fedha za Kitanzania, na huyu ndio ameshika nambari 1. Kwa maana yake hapa Bakhresa kwa Mo, Bakhresa anaingia mara 5. Utake usitake, huo ndio uhalisia. Kwa maana yake tajiri namba 1 hapa nchini Tanzania ni Mohamed Dewji mwenye utajiri wa TZ shilingi trilioni 5.5. Mpaka hapa hii ni orodha ya matajiri 10 kutoka hapa nchini Tanzania. Najua swali moja unajiuliza, mbona kuna tajiri hapa haonekani? Kwa maana yake katika upande wa vilabu nchini Tanzania, vilabu vikubwa ni vilabu vitatu, Simba, Yanga na Azam. Lakini kuna matajiri wawili wameonekana ambao wanahusika katika vilabu hivi viwili. Kwa maana yake tumemuona Said Salem Bakhresa, huyu mmiliki wa Azam, lakini pia tumemuona Mohamed Dewji, tajiri wa klabu ya Simba, tajiri wa klabu ya Simba. Lakini watu wanajiuliza vipi kuhusiana na tajiri wa klabu ya Yanga GSM? Kiufupi ni kwamba GSM ni tajiri, lakini hana utajiri mkubwa wa kuweza kuingia katika orodha hii ya matajiri hawa 10 kutoka hapa nchini Tanzania, kwa sababu tajiri mwenye kiwango cha chini kabisa ni huyu mwenye bilioni 37 anayefahamika kwa jina la Hans Matia. Huyu ndio tajiri mwenye kiwango kidogo cha fedha, bilioni 37. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, GSM hizi bilioni 37 hana. Kwa maana yake mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza kumuona kwamba GSM ni tajiri lakini hajafikia katika orodha ama katika viwango vya watu wenye fedha zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, Mohamed Dewji ndio tajiri pekee kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ameingia katika orodha ya matajiri zaidi barani Afrika. Kwa maana yake katika orodha ya matajiri barani Afrika, orodha ya matajiri 20 barani Afrika, Mohamed Dewji yupo akiwa ameshika nafasi ya 11, lakini hakuna mtu mwingine yoyote kutoka nchini Tanzania ambaye ameingia katika orodha hii. Kwa hivyo mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media atagundua kwamba Mohamed Dewji ni tajiri kweli kweli kuliko watu wote nchini Tanzania. Na kwa haraka haraka tu niwaambie kwamba Mohamed Dewji ana utajiri kuliko Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Hata utajiri wao ukiuchanganya bado hawamfikii Mo. Mtazamaji Bongo Super Media, hiyo ndio listi ama orodha ya matajiri ama watu matajiri zaidi nchini Tanzania. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa ukibisha jambo hili na hili, kama kuna mbishi aendelee kuwa mbishi, lakini uhalisia ndio huo. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Mtazamaji Bongo Super Media, andika hapo katika sehemu ya comments. Wewe ulidhani ya kwamba namba 1, namba 2, namba 3 imeshikwa na kina nani? Na je, ulihisi Bakhresa ni tajiri namba ngapi? Mo ni namba ngapi? Embu tupangie listi yako ambayo ulikuwa ukiifahamu kabla hujaitazama listi hii. Andika hapo namba 1 mpaka namba 3. Na kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.